Hapo ndo shughuli ilipo.
Elimu kubwa sana umeweza kutupatia. Tumekuwa tukisikia hit nyingi tu akitengeneza AY, ngoma nyingi zikipigwa.
Yeah.
Hivi mpaka sasa una album ngapi?
Album zangu niko na Raha Kamili ilitoka 2003. Kuna Hisia Zangu ilitoka 2005.
Ndio.
Alafu kuna Dio album. Hapo katikati nikawa natoa single tu kwa sababu nilisimama kutoa album.
Sawa sawa.
Kwa hiyo distributors wakasema wanataka kununua album ya mimi na FA. Kwa hiyo ikabidi tuingie tena studio tutengeneze album.
Okay.
Kwa hiyo ikawa ni album ya tatu. Na sasa hivi kutokana na hii miundombinu kazi zipo, lakini ndo tunajiorganize tuone kama naweza kutoa kitu kingine.
Okay, mnajiorganize.
Kama naweza mimi. Lakini kuzicombine kazi na kuziweka kama album zipo tayari.
Okay. Nje na muziki sasa hivi brother, tunafanya vitu vingine naamini ili kuweza kupush maisha.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo vingine vinafanyika kwa AY?
Tunafanya business zingine kama hiyo agency ambayo ina deal na hivyo za ma artist, ina deal na matangazo, ina deal na promotion ya kampuni tofauti tofauti, marketing.
Sawa sawa.
Yeah.
Nafanya marketing.
Yeah.
Yes, tunaambiwa ni miongoni mwa wasanii matajiri sana Tanzania.
Utajiri maana yake nini?
Watu wenye pesa nyingi tuseme.
Utajiri sio pesa mzee wangu. Mimi naamini utajiri kama alivyosema Bob Marley. Anasema utajiri ni
Ni
the way una create your legacy. Unaona?
Ndio utajiri ambao unauongelea.
Kuna watu wengi wameondoka, wameshaondoka, wana hela zao na wamesahaulika. Lakini kuna watu wameondoka wameacha alama ambayo itaishi milele.
Sawa sawa. Hii inatajwa kwamba AY ana pesa fulani hivi nyingi, miongoni mwa wasanii wenye pesa.
Kawaida tu, kawaida wala.
Inasemekana ni pamoja na kupata kushinda kesi yenu ambao.
Sasa ile ni ile sasa no, you see kama hiyo sasa. Hiyo ndio kuset legacy, hiyo ndio kuset standard ya wasanii. Hata sisi tumekaa ile miaka 7 mpaka tunakuja kushinda ile kesi. Lakini ndani ya miaka 7 watu walikuwa wanakaa kama watuoni. Kumbe wanafuatilia. Hakuna media iliyotusupport.
Alikuwa anawazungumzia.
Hakuna artist alikuwa anatusupport. Hakuna artist alikuwa anakuja hata mahakamani kutusupport. Lakini mwisho wa siku ile kitu ilikuwa ni kwa ajili ya watu wote kuset standard. Ndio maana siku hizi unakuta kampuni hizo zinakuwa na zenyewe zinaheshimu wa artist.
Sasa
Mwanzo ulikuwa heshimiki, watu walikuwa wanadhulumiwa dhulumiwa tu ovyo. Sasa je, nani amfunge nani paka kengele?
mpaka kengele.
Inabidi atokee mtu mmoja mbishi mbishi ndo aweze kupambana.
Penye majivu ilikuwa ni wewe na FA, mkakubali kwamba sisi tunajitoa muhanga kwenye hii kitu.
Yes. Yeah, kwa sababu yani ndo nachorudia ni kwamba ukiwa mbinafsi utakuwa mbinafsi tu, lakini kiukweli ni kwamba set standard. Hiyo tumeset standard kwenye upande wa kisheria zaidi. Yeah.
Inasema kwamba ile kesi ilifikia kipindi ikawanyima deals nyingi tu pia.
Ndio kuset standard kuna risk. Kuna nyuma hata shows. Majina yetu yanapelekwa yanakatwa.
Ah, huyu mtoe, huyu mtoe.
Au mtoe bana, hao tuna shida nao. Sawa? Lakini sikusema sisi tunataka kuset standard. Na kuna watu wengine hawawezi kukiona sasa hivi, watakuja kuona baadaye the way ambavyo inaweza kuwafaa watu wengi. Na watu wengi mmeanza kuona kuna stories nyingi, mtu huyu kafanywa hivi, huyu kafanya hivi, wengine wanaamua ku settle faster faster. Ni kwa sababu tayari kuna wanaitaga nini? You see the way hata tulivyokuwa tunaanza sisi muziki, wazazi wetu walikuwa wana
Walikuwa wanasema huu ni hichi kitu
huu ni huu nini, ni kwa sababu gani? Kulikuwa kuna mtu
mtu ambaye alitengeneza kitu kaonekana kina reference nzuri kwamba jambo
alitengeneza reference. Reference nzuri. Lakini sasa hivi wazazi ndio wanatuletea watoto wao. Msaidie mwanangu, msaidie mwanangu, unaelewa? Ni kwa sababu kuna reference. Kwa hiyo hata hii nayo pia ni kwamba nyuma kulikuwa kuna reference, ndio maana watu walikuwa tunachukulia na poa poa sana.
Poa poa. Unadhani ni kwa mpaka AY kufika hapa kuna watu ambao shukrani zako zinaelekezwa kwao toka unaanza muziki wako, walikubali kuanguka na wewe?
Na wako wengi, yani kiasi kwamba hata kusema mention hapa unaweza ukamsahau mtu mmoja wa muhimu sana afu kaharibu kabisa kila kitu. Sema wako wengi sana.
AY ananisahau mimi, anakupa tukio ambalo
Hiyo ya, alafu unaweza kukuta ndo la muhimu kweli. Unaona?
kwamba hata wewe mwenyewe lile una appreciate lakini ni katika kupitiwa.
Una appreciate unasema bana da. Lakini huaga na appreciate kwa kila mmoja ambaye ameweza kuplay part katika maisha yangu na katika kila kitu. Kwa sababu Nimepita kwenye vitu kwa watu wengi sana, mpaka unajua unapita kwa, kuna mwingine hata anakusaidia kidogo, lakini kinakusukuma mbali zaidi.
Kina umuhimu mkubwa sana.
Kwa hiyo na ni sehemu tofauti, kwa sababu unaweza kusema Bongo ukamsahau wa Kenya, ukitaja Mkenya ukamsahau sio wapi. Kwa hiyo ni kweli ni kwamba watu wa karibu, media, mashabiki, makampuni, manani wengine, watu wako wa kila aina, madaktari, walimu, unajua hata lecturers waliokufundisha au nani, yani vitu viko vingi sana ambavyo vina nani.
Ndio. Ambavyo vimechangia kufika hapo.
Yeah.
Safi sana. Ukiwa ni msanii wa muda mrefu kwenye game, nadhani vitu vingi umepitia. Pengine kwa zama hizo zilizokuwepo wakati unaanza muziki, kiteknolojia hatukuwa juu sana, lakini kuna baadhi ya vitu vilikuwa vikifanyika na wasanii wengi walikuwa wakilalamikia swala la kudhulumiwa na mapromota. Kwa upande wako ishawahi kukukuta dhama kama hiyo?
No, of course. Kudhulumiwa lazima. Hata kudhulumiwa ndo akili inakaa sawa. Hapo unaweza kupigwa leo ukasema bana mimi sipigwi tena, alafu ukashangaa anakuja mtu yuko yani da bana sasa sikiliza, unajua nini?
Ewa.
Yaani wewe chukua ndege, yani ukitua tu mimi namaliza, baada hapo simu zinazima. Kwa hiyo hiyo ipo na ni changamoto kwenye business, na sio kwenye business yetu ya muziki tu, watu wanapigwa sana sehemu tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Yeah, so kudhulumiwa kupo na kuna kufanya unakuwa aware zaidi, yani unakuwa very sensitive na vitu vyako, you know, yeah.
Sasa nadhani ni tukio gani baya ambalo liliwahi kutokea kwenye muziki ambalo kwako kulisahau huwa ni nadra sana?
Tukio baya. Okay. Kama kuna moja nilikuwa nimeenda Mwanza 2003 nadhani. Kwa hiyo sasa anaimba, sijui alikuwa anaimba Solo Thang
Lama.
au Slim Sal. No, not Slim Sal. K Sal.
Okay, sawa.
Kati ya hao wawili yani.
Okay.
So before sijaimba nikapokea simu naambiwa mzee kafariki.
Oh.
Na ndo anashuka hivi.
Kwa upande pale stage.
Ikabidi mimi niende tu.
Hapo unapanda na mawazo kwamba mzee ndo kashavuta hii.
Nikaenda nikakamua nikamaliza, ndo nikarudi nikamwambia jamani mshua kavuta, ndo nikakimbizwa airport nikaondoka.
Furahi sana.
Labda hiyo ndo shukrani. Ndo hiyo nadhani naweza kuwa nasema nayo pia ilinitokea kwenye kipindi cha kazi.
Na tukio zuri kuliko yote kwenye muziki.
Na ndo maana siku hizi ni kwamba ikifika hata 30 minutes before sishikagi simu.
Oh.
Yaani sio kwa sababu ya stori za kifo tu. Mtu mwingine anaweza kukutoa kwenye mood.
Sawa sawa. Natokea.
Kuna watu wengine unakuta yani ni kipindi cha show, lakini baadaye wakuache wewe uwe urelax na uweze kufocus, ndo kwanza simu.
Concentrate na hiyo kitu.
Sasa complimentary inakuwaje? Ah, we mzee.
Kwani imetokea juzi pale Masaki hiyo?
Zipo kila show. Lakini yani kiukweli kwamba unajua ni sawa sawa na nini? Yani unajua before, unajua mziki tunavyofanya unaenda na mood pia.
Sawa sawa.
Unaenda na mood sana sana sana. Ndio maana hata unaposema wimbo uliandika kwa hisia, hizo zote ni mood ambazo ulizokuwa nazo.
Moods ambazo zilikuwa nazo.
Sasa ni sawa na kwa mfano mwanariadha umekimbia sijui kilomita 21. Yaani unapomaliza unakutana na washikaji zako pale, baadaye wakuache upumzike. Ndio bana sasa bana umeua.
Unaanza tena, umetisha noma, umeshikwa huku, umevutwa.
Na no, yeah, sasa ndio hata unapomaliza kupiga show pia unamwacha mtu hata 20 minutes kidogo aweze kurelax kwanza.
Relax pale. Katumia energy ya kutosha.
Umetumia energy, mtu umetoka umeimba nyimbo 28, 30. Hiyo kichwa mzee wangu, unajua kichwa nayo iko kama kompyuta, yaani ina kukumbuka kila kitu kuanzia umekiandika mwaka 2000 mpaka leo sio mchezo.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo yani ndio maana sometimes huwaga na nusu saa kabla na cut it off kabisa.
Umeshika simu. Na. Hongera sana pia, hata kwenye show zako nimekuwa nikihudhuria mara kadhaa. Kuna vitu vya kujifunza hususan kwa kizazi chetu sisi, vijana wa sasa ambao wanafanya muziki.
Ndio.
Vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwako na kutoka kwa wakongwe wengine ambao walikuwa wakifanya huu muziki.
Sawa sawa.
Kama AY ameweza kupiga stage live pale, ngoma zinasikika, hichi kinasikika, kinasikika. Why sisi tunashindwa sasa hivi na show zetu zimekuwa zile za enzi hizo za playback, tunaimbia yes.
Za mikono juu, kushoto kulia.
Show ya mwisho nimeingia pale warehouse pale na umefanya vitu vikubwa sana na hata watu pia hawakutegemea kwamba ni AY huyu ambaye tunamfahamu atafanya hivi vitu.
Yeah. Ndio.
Maybe walimisi sana kukusikia stage na vitu kama hivyo.
Amna, mimi mzee wa kazi. Okay, nilipa tu ndio utaona shughuli inavyofanyika. Yaani ni kwa sababu energy iko pale pale, ideas ziko vile, yani ideas zinazo kali zaidi. You know, na pia ngoja nikwambie ni kitu.
Kwa time twist pia sasa hivi.
Unajua hata hizo show zetu watu wanatokaga nyumbani, wanaenda backstage, wanaimba, wanapiga picha backstage, wanaondoka. Sisi tulikulia kwenye mazingira ambayo ni ya kufanya hadi sound check.
Sawa sawa.
Sasa mimi kuacha sound check, mimi nilikuwa nafanya rehearsal 2 weeks before. 2 weeks before maana yake hata masinema upigi.
Sawa sawa.
Una focus, una rehearsal kama team, mnaangalia kitu gani cha kuingiza, kitu gani cha kutoa. Kiukweli baada ya hapo lazima show iwe nzuri tu. Yaani lazima show iwe nzuri. Yaani hapa utashinda wewe mwenyewe.
Hongera sana.
Kwa mfano nijifunza yani kwamba nguvu ya rehearsal na nguvu ya kuconcentrate kama timu yote na kuangalia kazi mnayokuwa kuifanya.
Ndio.
Niliona pia wakati nimeenda kuperform mara mbili kwenye Big Brother ya South Africa.
Sawa sawa.
Si, ni TV show. Wanaimba mwanzo, wanafanya yale mambo yao, wanawatoa wale watu sijui wanaotolewa siku hiyo, alafu una perform tena mwisho.
Anarudi tena.
Kwa ni nyimbo?
Pili.
Unajua rehearsal yako na rehearsal yote, hata hiyo kila kitu kinachofanyika pale. Kasoro wale wanaotolewa. Kila kitu mnaweza kufanya hata mara 12. Kwamba ukiingia utakanyaga ngazi hii, utasimama hapa.
Okay.
Mwisho wa show utasimama hapa. Wanakuwekea hadi alama kadoti labda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kwa sababu utakaposimama hapa kuna kamera itakuwa hapa. Kwa hiyo the way unavyo rehearsal, ukikosea mnaanza upya. Kwa hiyo ni the way unavyotembea ndio unavyosema tembea uyaone. Kwa hiyo unachukua yale unayaleta hapa at least na watu pia wayaone jinsi ambavyo yeah.
Unafanyia kazi.
Kwa hiyo unaweza kukuta mnafanya rehearsal kama mara 12 inachosha, lakini ile sasa ya 13 ya kwenye ile yenyewe live kwenye TV inakuwa kazi moja rahisi sana kwa sababu tumeshafanya.
Na tunaona tu ni rahisi kwa sababu tunakuona mara moja alafu unatoka.
Wewe unaona mara moja, mimi mwenyewe kwa sababu inakuwa rahisi kwangu kwa sababu nimeshairudia, nimeirudia na kuirudia.
Jambo jema sana. So kuna jamaa anauliza kwamba ni kwa nini hukuwashika mkono washikaji zako pia kuweza kutumua kwenye mziki kama Bafji, Snare na hata King Grace pia.
Nimewashika. Kila mtu amemsaidia mwenzake. Kila mtu amemsaidia mwenzake. Kwa mfano hata Snare nilikuwa nasafiri hadi nje ya nchi. Kwenye show zangu zingine unaenda naye, naye pia atengeneza connection zake. Na tunarekodi. Hata mwaka jana tumetoa nyimbo pamoja inaitwa Kipofu. Na kiukweli yani mashavu yako. Yani sasa mashavu yalivyo ni kwamba unapompa mtu kitu pia baada ya hapo yeye sasa inabidi aki elevate zaidi iende juu.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo lakini hata mimi mwenyewe kuna kazi mtu akinipatia na mimi najiongeza na natembea naye.
Nafanya zaidi.
Yeah.
Okay. Egno Ndunguru, huyu ni mfuatiliaji wetu.
Ndio.
Yeye anasema angependa kufahamu kwa kifupi tu idea ya mademu watafutaji.
Mademu watafutaji. Mademu watafutaji bwana. Master J nakumbuka alinipigiaga simu akaniambia bana uko home, akaja nyumbani yeye na Steve B. Akasema ngoja tukupigie hii beat hautaikataa. Akasema ninyi mnanipigia beat yani mnajuaje mimi sitaikataa? Akasema ngoja tukupigie, akapiga hiyo beat, ndio hiyo mademu atafutaji. Idea yao ilikuwa ni pamoja kwenye game.
Sawa sawa.
Ilikuwa kuna nani yao inaitwa Pamoja Kwenye Game. So Pamoja Kwenye Game ilikuwa ni kuna kushirikiana. Yaani lazima umshirikishe mwenzako. Sasa wakati ule Tidi alikuwa yuko juu juu sana.
Tidi Mnyama.
Kwa hiyo Tidi akarukaruka. Kwa hiyo nikamchukua Stanboy. Na kumchukua Stanboy kwa sababu alikuwa mpya mpya kidogo kwenye industry. Ikabidi yeye nikasema wewe utaimba bridge tu. Kwa hiyo kuanzia kurap na chorus kila kitu nilimba mwenyewe. Kwa hiyo yule nikamweka pale.
Sawa sawa.
Na topic niliamua kuja na topic ile kwa sababu kulikuwa hakuna topic ya kuongelea upambanaji wa wanawake kwa ile deep down kabisa. Ndio maana nikaamua kufanya Mademu Watafutaji.
Sawa sawa.
Yeah.
Hongera sana kwa kujiongeza.
Shukran.
Samiri Mswahili anasema hongera sana brother kwa kufungua njia kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia hata Bongo Movie.
Ndio.
Umekuwa ukifanya vizuri, japokuwa kwa sasa hatukuoni tena kwenye Bongo Movie. Anachopenda kuuliza ni kwamba ile movie ambayo umepiga US na yule mtumbadi inatoka lini?
US bana wana complications zao, lakini wakishamalizana nao wenyewe kwa wenyewe huko ndio itaweza kutoka. Lakini nilifanya Las Vegas wakati ule kipindi cha corona kile, kama unakumbuka.
Sawa sawa.
Na kile kipindi pia kilikuwa kidogo kina mambo mambo mengi.
Mushkil mushkil.
Kwa hiyo na naamini baada ya pale, unajua nilitoaga hata movie nyingine Bangladesh huko, lakini ni wa Marekani, lakini sikuweza kwenda, ila kwa kupitia ile inaweza kunitengenezea profile zingine zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na mimi mwenyewe nasubiria kama yeye anavyosubiria, ikitoka tu we good to go. Yeah. Na kiukweli tume movie na watu wakubwa, mtu Superman yuko pale, nani Richard Grieco yuko pale, yule jamaa Expendables yuko pale, watu kama sita wakubwa.
Master. Okay. That's one.
Yeah. Na mazingira ya movie ilikuwa tunakaa wakiwa ile lunch tunakaa wote usiku.
Umeperform. Sawa sawa.
Yule Richard sasa ndo kabisa huyo ndo ananichukua tunaenda out kabisa. Yaani tumekuwa hadi washikaji kabisa.
Turudi hapo kwenye movie brother. Ulifanya movie moja nadhani kwa hapa nyumbani, Girlfriend, then lakini ilifanya vizuri sana mpaka leo hii, yani watu huwa wanaicheck ile movie na kusema imefanyika kwa kiwango kikubwa sana kwenye movie za hapa nyumbani.
Girlfriend. Yeah. Ndo ambayo ilifungua sana sana. Sahihi kabisa.
Lakini ukapotezea kabisa hiyo issue ya movie kwa hapa home.
Movie bana. Mimi hata ambao nilisoma nao wananijuaga. Nilikuwa nafanya drama zamani. Kwa hiyo mimi najua kuact kabisa, serious.
Okay.
Najua kuact kabisa. Na kiukweli kwa mazingira yale na time ambayo unaitumia na kitu na unavyolipwa, sasa ngoja kwanza hii industry ikue kwanza ndo ataniona. Sasa hivi ngoja niache kidogo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Pengine tutegemee huko baadaye unavyosema ikue, utakuja na
Inavyozidi kukua labda na kwa sababu movie inahitaji time pia.
sasa.
Na kama inahitaji time inabidi na mzigo nao uwepo. Sasa mzigo ukiwepo basi na sisi ndo tunaweza tukafanya.
Huu mchongo umepata vipi brother?
Upi?
Kufanya na hawa jamaa wakubwa namna hiyo.
Hawa jamaa?
Ilikuwaje hizo details pale?
Hawa jamaa bwana. Unajua mimi na manager wangu ambaye nimefanya naye kazi tangu 2003.
Okay.
Ni Marekani Mganda. Kwa hiyo yuko kwenye tasnia, alikuwa ni radio presenter, alafu baadaye akaingia kwenye nini? Kwenye mambo ya movies, ndio anafanya mpaka sasa hivi.
Sasa.
Na yeye ndio aliniita, akasema ngoja nikuchomeke kwenye hii moja tuone inaendaje. So mimi nilivyoenda pale nikajua tu mimi sinaenda nakaa tu. Yaani labda ile bar, unajua ile kwa sababu set yenyewe ilikuwa kama ni ya bar fulani. Kwa hiyo nikajua labda itakuwa wale extra. Unajua wale wanakaaga mnaongeongea wakati movie huku watu wanaendelea kwa wapi.
Inaendelea.
Sasa kumbe kwenye script kuna sehemu wanaongelea Zanzibar. Jamaa akasema huyu mwenyewe si wa Tanzania ndo Zanzibar huko kwa hapo ndo nikapita zaidi sasa.
Wow.
Kwa sababu kwenye movie unajua ukishaweza kuongea ukawa kwenye script yao, maana yake na wewe pia unalipwa na kwa mazuri.
Yes. Nalipwa fresh.
Yeah.
Kwa kokota kule miamala yako katulia fresh.
Ndio mpaka ikitoka sasa.
Okay.
Yeah.
Mkataba uko hivyo.
Yes, of course.
Sasa lakini bado pia una mpango wa kufanya movie nyingine kwa kule kusaka biz.
Yeah, of course hata director mwenyewe alinifurahia sana. Yeah.
Umo ndani kuna umevaa karakta gani?
Sasa hapo ndio itakuwa tutaanza kuifungua hata yenyewe ilivyo. Sema tu yani kwa kugusa tu kwamba Tobo Kali ilikuwa 10 sehemu wanaongelea Zanzibar, ndio hapo ndio nilipopita nayo.
Au ndio umepita nayo.
Yeah.
Hongera pia kwa sababu mimi naweza nikasema umekuwa ni msanii wa kwanza pengine wa Tanzania kufanya movie na watu wakubwa.
Yeah, of course.
Huo ni ukweli ambao uko wazi pia, hatuwezi tukapinga.
Ni kweli kabisa.
Na imekuwa ni jambo zuri kwa sababu ni muigizaji mkongwe pia, kwa sababu kama unaicheki Girlfriend ilipotoka.
So kwenye movies hata kuimba na hao wa Marekani wenyewe ndo tumeanza hivyo hivyo.
Umeanza wewe
East Africa, I think kwa vizazi vyetu ni wakati ule nilitoa mimi na Sean Kingston, no, mimi na Romeo, alafu P Square wakatoa na TI baadaye kidogo.
Romeo.
Sasa hivi imekuwa ni kitu common tayari. Mwanzo kulikuwa kitu kigeni, watu hawaelewi elewi, Lakini sasa hivi kimekuwa kitu common kabisa.
Sangista. Vipi bado unamsimamia Singa Singa?
Hapana, hapana. Ila na tunasaidiana.
Okay. Sha pia alikuwa chini yako kuna kipindi fulani.
Sha alikuwa, nilikuwa na Sha, nilikuwa na Stereo, nilikuwa na MC Pwa, nilikuwa na Ommy Dimpoz,
Okay.
na kuna wengine ambao ni kama subcontract fulani tu ambao ni wengi wakubwa wengi tu.
Vipi kuna yeyote ambaye uko naye mpaka sasa hivi?
Hapana.
Na story kwamba
Sasa hivi ni kama wakiwa na endorsement zao nataka ni negotiate na kufanya negotiation ndo naingia hapo katikati, kwa sababu unajua kuna wasanii ambao ni wakubwa lakini kwenye huu upande mwingine wa kunegotiate au nini wanakuwa hawaujui.
kila mmoja anapewa chake bro.
Hawaujui. Na mtu mwingine akiletewa contract yeye anaangalia numbers na lini contract inaisha. Unaona, kumbe kuna vifungu unaweza kuwa umebanwa pale katikati.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, hongera. Kuna story kwamba Rich Mavoko ilikuwa umsimamie ufanya naye kazi wewe, lakini huku na kule ikabidi aende kwa Salamu na chini.
Na Rich. Mimi ndio nilitoa idea. Nakumbuka ilikuwa mimi na Adam Chomvu.
Okay.
Adam Chomvu akasema Rich Mavoko ana potential na nini. Kwa hiyo nilivyoongea naye tukamshirikisha na mama yake nadhani. Sababu nakumbuka kabisa tuliongea nikiwa hapo nyumbani.
Mama yake na Rich.
And then baada ya hapo nikaongea na Diamond mwenyewe. Na yeye akasema kama wewe umeridhia mimi namchukua. So baada ya pale sasa wakawa wanaendelea wao wenyewe.
Sasa. Wow. Okay.
Kwa ndio maana kulikuwa kuna uliona hata kuna kazi ya Rich Mavoko na Stereo. Sababu wote ni kama watu wangu yani wote.
Walikuwa ni ndugu wa AY.
Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo kilichotokea huko vingine vilivyotokea ilikuwa mimi sina, as long as nilikuwa nia ni ya kusema huyu ana potential na anatakiwa afike mbali zaidi hapa alipo.
Nje ya wewe.
Na bado Rich Mavoko ni mkali mno, nimesikiza project zake noma kabisa.
Sawa.
Mkali mno. Mkali mno.
Nadhani kwa nini hatusogei ni kubwa sana.
Na ameinspire watu wengi sana ambao nyinyi mnawajua ila hawawezi kusema. Ila watu wengi sana yani kwenye style ya uimbaji, uandishi, wengi wao sana wame bite bite kutoka kwa jamaa.
Kwa Mavoko.
Yeah.
Safi.